Tunaenda kuilisha wazi kwamba Yanga, yani bora Yanga ingeendelea na mashindano ya kimataifa. Yanga walivyoruhusu kurudi ligi ya nyumbani, hapo ndo wamekosea. Yanga tungekuwa na wakubwa wenzetu kule, tungekuwa tunaendelea kubishana kule, nani awe bingwa wa klabu bingwa, nani awe nafasi ya pili. Sasa wakaanza kuomba maombi ambayo yanarudi kwa walimu wao. Umenielewa? Tuliona JKT wakasema haya, Yanga gani mmefanya usajili bora mnatutishia sijui nini. Haya, hizo hapo Hamza. Haya, Jumapili ndo anakuja wife.
Simba Sports.
Wife anakuja nyumbani. Jumapili ndo umma unatakiwa ujue na Wazanzibari wanatakiwa waone kweli Yanga ni mwanaume halisi wa Simba Jumapili. Na mimi niseme kitu kimoja. Katika maisha, kama ni mwanaume kweli uliyekamilika umeoa, hakuna kitu kitamu ndani ya nyumba kama chakula akikupikia mke wako wa ndoa. Akikupikia mfanyakazi, dada wa kazi, chakula kijawahi kuwa na ladha. Ladha inakuwa ni ile ambayo mke wako ameingia jikoni, amejua mume wake anataka chakula gani. Kwa hiyo Jumapili mwanaume naenda kula chakula halisi.
Unataka kuniambia kwamba huu ushindi dhidi ya JKT hamjaufurahia kama ambavyo mtafurahia ushindi dhidi ya Simba?
Sasa salamu si ya kawaida, hata mwenyewe ungetoa, lakini hii salamu imetolewa kwa mtu mkubwa. JKT alikuwa anaongoza ligi. Umenielewa? Alikuwa anaongoza, angetufunga leo JKT maana alikuwa anakazia ule msimamo wa ligi. Au angetoa sare na mimi bado alikuwa anakazia msimamo wa ligi. Yeye kwamba ni namba moja kidume, lakini leo ameenda kushushwa na timu bora, yeye mwenyewe hajaamini kwamba Yanga vipi? Hamza tena zile Hamza. Halafu Hamza zenyewe kama mnakumbuka na kurudisha hapo nyuma. Tulimpiga KMC, tulivyoendaenda tukampiga JKT, wakasema mnajipigia wabovu, tukasema haina shida, tukawakuta na wao twa, wakasema kuna maduka, mnakumbuka? Sasa Jumapili yale maduka yote yamerudi.
Kwa maana ya huu ushindi ambao umeupata siku ya leo, unaenda kutoa taswira ya kwamba pengine kile ambacho kimewahi kutokea kwa Simba kwa maana ya kumfunga 5-1 pengine kikaweza kujirudia pale Zanzibar.
Nataka nikukumbushe, msimu uliopita Yanga anakuwa bingwa, amepita mgongo wa nani? Leo unamkataije Yanga kwamba anataka kuwa bingwa, anataka alama tatu kusimendi vizuri nafasi ya kwanza? Simba anamkatalia Yanga lini? Wewe nikuulize, ndani ya miaka sijui mitatu hii au misimu minne ya Yanga anakuwa bingwa, lini Simba amemkatalia Yanga? Yaani katika timu zote 16 kwenye ligi ambayo haiwezi kumkatalia Yanga ni Simba. Nakwambia leo hiyo.
Simba inamwachia.
Yaani katika timu zote 16 kwenye ligi ambayo haiwezi kumkatalia Yanga ni Simba. Umenielewa? Yanga leo akiwa anahitaji chochote kwa Simba na muda wote anajilia tu.
Anajilia.
Umenielewa? Anapata, hana kizuizi. Hana mtu ambaye anaweza akasema jibane bane, hebu jione mwana nyegere.
Bana Uchebe, kumbuka Simba nao wamesajili kweli kweli na sajili zao zinafanya makubwa baada ya kuingia pale Simba Sports Club. Pengine hii haikutishi na kuona kwamba inawezekana ikawa ni ngumu kama ambavyo unafikiria?
Kwani nikuulize mwandishi, samahani. Kwani mwanamke akibadilisha mavazi anabadili tabia? Na
Tabia haibadiliki.
ule usajili aliofanya ni sawa, ameenda, umenielewa? Ili aendelee kunivutia mimi mume wake na ni kumpenda zaidi. Umenielewa? Sasa unabisha. Unabisha hilo nalo la kwanza kubishana.
Anicet Aula Libasege ni kukuvutia wewe.
Ni mavazi tu. Umenielewa? Ni mavazi tu ambayo yanaendelea kufanya mimi mume wake niendelee kushawishika na yeye na nimuone mwanamke mzuri. Mimi naongeza mke wangu kwa mpambanaji, ameenda dukani amenunua nguo mpya. Yale zile ni nguo mpya tu, hazinichanganye mume wake. Mimi nitabaki kuwa mume wake wa ndoa na nimefunga naye ndoa na cheti ninacho na ninatamba naye. Kwa hiyo kama hata mke wangu akiwa anachepuka, anachepuka huko, lakini atarudi kwa mume wake wa ndoa. Kwa hiyo nimewaambia hata Yanga tucheze Yanga kwa Yanga tunaweza tukaleta upinzani, ila Yanga na Simba, Simba hawezi kuleta upinzani kwa Yanga.
Bana, walikuwa wanazungumza kwamba kile ambacho kwa kinaendelea hapa nyuma kati ya wasemaji Haji Manara pamoja na afisa habari ambaye yupo kwa sasa Ali Shabani Kamwe, kwamba kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikaipotezea focus Yanga. Mpaka sasa hivi unaona hiyo dalili?
Ngoja niwaambie jambo moja na uhalisia. Yanga ni sawa na meno ya tembo.
Umenielewa? Yanga ni sana meno ya tembo. Wewe mtu mwenye afya mgogoro au mtu ambaye huhusiki na masuala ya poli huko. Elewa wanaitwaje wale? Nimesahau jina lake. Wale wanaohusika na masuala ya mali asili wale. Umenielewa? Wale watu wa mali asili. Wewe ukikutwa na jino la tembo, kama umekutwa na nini?
La tembo.
Na mali asili unakamatwa kama jangili. Umenielewa? Kwa hiyo yale maneno ya hao wanaorushiana huko yanabaki kuwa ya kwao. Sisi Yanga tumebaki kwenye focus yetu, kwenye mchezo wetu. Umenielewa? Na msemaji uzuri wake alishasema kabla hatujaenda huu mchezo kuna vita nje ya uwanja. Kuna mambo mengi yanaendelea. Umenielewa? Sasa namna ya kuyamaliza ni sisi. Na sisi hatuhami kwenye focus. Hatuingii kudili na mechi hiyo. Sisi tunadili na mechi iliyopo ndani ya dakika 90. Wale jamaa sasa hivi wanatafuta kichaka cha kuegamia. Ndio maana nawaambieni jambo moja. Leo mmesikia mengi kwamba wale jamaa kuna mchezaji amewamba nani nini yule mtendaji yule nani meneja wa timu hujasikia amewambwa makofi.
Amepigwa makofi.
Ni waandishi mfuatilize hadi hizo sasa na hapa za ndani hizo. Yule meneja wa timu kule amepigwa makofi. Umenielewa? Kisa tu yule mchezaji alikuwa anadai malipo yake, mshahara wake na posho zake. Kaanza kuleteana mbwembwe, mchezaji akamwambia oya, wachezaji wa Ghana mnawajua asili yao, kwenye hela hawana masiala. Akamwambia usiniletee mazoea. Mimi nadai haki yangu, naanza kunibembeleza bembeleza nini? Kamlamba makofi. Umenielewa? Bodi kamwambia we rudi Dar es Salaam, amerudi Dar. Haya, hapo sasa kuna kichaka kingine wanakitafuta namna kwamba si walimwambia huyu ametoa anatoa asili. Umenielewa? Na pia wanasema anaviasilia kwamba amechukua hela kwa nani? Kwetu Yanga. Hiyo ni zote ni sababu kwamba tulikuwa tunayazungumza haya. Sasa mimi nataka niwaambie pale wachezaji wengi wanadai mishahara. Kama hajamaliza tatizo lao la kulipa mishahara, Guantanamo Bay, niwaambieni ukweli, wakilambwa goli chache 7.
Bana, uone kama ni mtego pengine kwa Jonathan Sowah kurudishwa mapema ikiwa ni maandalizi ya kuelekea Guantanamo?
Labda Jonathan Sowah amewatega Simba. Ila Simba hawezi kumtega Jonathan Sowah. Sowah ni mchezaji mkubwa, kila mtu anakubali. Kila timu inahitaji huduma yake. Umenielewa? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Jonathan Sowah ukimfuatilia kwa rekodi zake, ugomvi wake huwa anagombana na marefari, umenielewa? Anagombana na wachezaji wenzie uwanjani. Huwezi kumuona Jonathan Sowah anagombana na benchi la ufundi au anagombana na uongozi wake. Leo jiulize alivyokuwa Singida pale amecheza nusu msimu. Ulishasikia kwamba amegombana na uongozi wa Singida?
Haijasikika.
Kwa nini amekuja huku na anakwambia shida sio mimi, shida ni bodi pamoja na kocha. Yule meneja kawambwa makofi kule. Nakupa hizo, nyinyi hamjafuatilia. Amewambwa makofi kwa sababu Jonathan Sowah alikuwa anadai malipo. Kwa hiyo Simba wamlipe malipo yake.
Sawa, tuhamie kwa wachezaji wako. Depo amekuwa na consistency nzuri. Tuwazungumza mchezo wa tano wa kwake akiwa amefunga magoli 5. Performance ya Depo unaizungumziaje kuelekea katika mchezo wa dabi? Tumuone ama tumtarajie kwamba katika huo mchezo pengine akafunga goli lake la 6?
Sio kufunga goli la 6. Jumapili anafikisha magoli 8.
8.
Jumapili nakupa hiyo.
Ina maana anafunga chuma 3.
Jumapili Depo anafikisha goli 8. Sasa la kuuliza hilo. Yaani huku Depo kwingine kote alikuwa anafanya mazoezi tu, ana testi, viwanja vinakubali. Na uzuri uwanja wa Guantanamo Bay anajua matumizi. Na ndio maana Depo ndo aliyeshauri hii dabi iletwe huku, mimi nipate goli 3. Sasa nakupa hiyo.
Unasema
Depo ndo aliyeshauri kwamba hii mechi iletwe Zanzibar. Ndio tunaipeleka kule kwa sababu Depo anatakiwa afunge goli 3.
ameshaujua uwanja kiasi hicho mpaka anashauri.
Sikiliza, ndio maana nakwambia Depo ni mchezaji mkubwa. Umenielewa? Hawezi kufunga hivi vitimu vidogo vidogo afu timu kubwa asifunge. Mchezaji mkubwa anaonekana kwenye mechi kubwa. Umenielewa? Kama hivi leo JKT, si umemwona huyu? Kafungwa na Depo. Wewe ulitegemea Depo anamfunga JKT? JKT ambaye yuko bora kuliko. Leo tunavyozungumza JKT yuko nafasi ya pili mpaka sasa hivi. Hata baadaye watu wakicheza mechi zao bado hawafikii nafasi ya JKT. Wewe unashindwaje kumheshimu JKT? Haya, ndio maana nakwambia Jumapili Depo anafikisha goli 8. Na asipofikisha goli 8 mje mnihoji mimi. Sababu iliyopelekea Depo asifikishe goli 8 ni ipi?
Angalia maneno yako Uchebe.
Haya ni ponzi. Hata siku moja.
Chuma 3 ni nyingi.
So chuma 3 ni nyingi kwa mimi. Nikipewa mechi nicheze kweli chuma 3 ni nyingi. Ila kwa Depo chuma 3 kwa Simba Wewe Simba kuna beki gani atamzuia Depo? Nikuulize wewe.
Olivia Ismail Tule pale yupo.
Hivi wewe ngoja nikwambie. Umemwona huyu dogo nani? Huyu dogo wa JKT Makame huyu. Umemwona huyu Makame? Umemwona huyu Makame? Haya, huyu Makame na Ismail Tule unamuona yupi bora?
Niambie wewe umewatazama.
Ismail nani Makame ni bora mara 100. Yaani tu Ismail Tule wawe 100 ndo anaweza kawa nani Makame mmoja. Ha, lakini Makame leo Pacome nani Depo ameenda kuweka mbele ya nani ya Makame yupo. Umenielewa? Beki wa nani tunavyozungumza uhalisia wa mpira. Beki wa JKT ni bora kuliko. Umenielewa? Leo tunavyozungumza Yanga tuna mabeki bora. Kwenye ligi yetu hapa tuna beki bora. Wakitoka mabeki wa Yanga wanafuata mabeki wa JKT. Huo ndio ukweli uliopo. Umenielewa? Mabeki wa Yanga wakitoka wanafuata wa JKT kwa ubora wakiwepo kwenye pitch. Lakini leo wanafungwa chuma 5 kwa mara ya kwanza. JKT hajaifungwa hizo goli. Tafuta JKT toka ameanza msimu huu.
Ni rekodi
Kama kuna game ambayo amefungwa goli 3, amefungwa na Yanga leo.
haipo.
Goli ngapi?
5.
Umenielewa? Leo unaniambia hii ndio yenye timu yenye beki bora. Hayo unatuletea timu ambayo hata defensive mechanism hawajui.
Sawa, tumzungumzie Buba Jammeh. Amepata nafasi ndogo, ameingia uwanjani, lakini huu ni mchezo wake wa pili, bado hajaonyesha maajabu kama ambayo ameyafanya kule CRDB Federation Cup. Pengine yawezekana changamoto ni nini, ama pengine tuendelee kumpa muda kama ambavyo inatajwa.
Na Buba Jammeh nilishawaambia hakuna mpango wa fala. Mpango yote ukimwona yuko mjini ana mipango maalum na ana kazi maalum amekuja kuitekeleza. Na kazi ya Buba Mpangwa mimi namuitaga huyo. Kwa kabila langu piwa. Umeelewa? Buba Mpangwa. Mmemwona kazi yake, mashine mashine kweli. Niliwaambia hii mashine inakuja kukoboa na kusaga. Kwa wakati huu leo ametoa assist pale, umeiona? Dube anaweka. Umeiona ile assist? Niambie nani winga gani kwenye ligi yetu anaweza kafanya ile assist? Anamkimbiza beki wa JKT na anaenda anatulia, anadribble ule mpira anampa Dube. Yaani vizuri kabisa, usio na shida. Dube fanya mambo yako maarifa unayoweza. Umenielewa? Leo Buba kwanza alivyomaliza tu mechi hapa ameuliza, kwani saa 3 kwa nini tusicheze dabi?
Saa 3 ya leo
Yes, Buba amesema mimi mbona nina uwezo. Buba sasa hivi tumemaliza mechi hapo, ameenda kwa kocha. Kwa nini saa 3 tusicheze mechi?
Anaitaka dabi kiasi hicho,
Yes, uwezekano upo. Kwa Buba huyu tutafunga sana Dube.
na unaona anaweza akashine katika mchezo wa dabi.
Yaani nawaambieni hivi, kama yani sijui nisemaje, ambaye angeweza kumkaba Buba ni Mohamed Hussein. Sasa bahati mbaya Mohamed Hussein yuko Yanga.
Yupo Kibabage pale.
Kwanza nicheke.
Umecheka.
Blaza.
Una imani na Kibabage?
Yaani Kibabage gani unaisema wewe?
Dickson Kibabage
Labda ngoja kwanza. Huyu Kibabage aliyetoka Yanga kaenda Singida, alafu ameenda Simba, ndio anamkaba Buba.
aliyetoka Yanga. Ameenda Simba.
Ah, jamani. Tuache hata interview basi. Yaani Buba huyu, Buba ambaye amemaliza mechi na ametoa assist. Umenielewa? Ameuliza kwa nini saa 3 tusicheze dabi. Alafu akakabwe na Kibabage. Matusi jamani.
Unamaanisha Kibabage si lolote si chochote?
We na we. Hata kama ni Mtanzania jamani, tuwe na huruma. Tusitake kutafuta lawama. Mnamtafutia nini Kibabage mpaka mchonganishe na Buba?
Kwa maana hiyo unasema kwamba hakuna wa kumkaba Buba.
Hayupo, hayupo. Buba angekuwa anakabwa na mabeki wa Yanga sawa. Mabeki wa Simba.
Haiwezekani.
Labda Simba ipi ambayo mnasemea tutakayocheza nayo Jumapili? Labda kama JKT wakiamua kwamba Simba kaeni pembeni turudiane mechi na Yanga. Labda wanaweza kaleta ushindani. Ila kama ni Simba hii ambayo tunaijua, ambayo tumeifunga mara 6 mfululizo. Ah, jamani, tuache masiara.
Bana, tuma ujumbe mmoja kwa Simba Sports Club kuelekea dabi.
Msitukatae. Mimi ndio mume wako wa ndoa. Na cheti cha ndoa ninacho na ninatamba nacho. Twendeni Jumapili Guantanamo Bay.
Kifo ni uhakika.
Baba, naomba nikwambie jambo moja. Hakuna maiti inayozikwa ndani ya hospitali.
Zote zinatolewa
Hey, si umenielewa? Hakuna maiti inayozikwa wapi?
ndani ya hospitali.
Maiti yote inafanyaje?
Pale itahifadhiwa tu.
Bwana, shukrani.